Kuna magoli lakini kwa hili la siku hii hapa ya leo la Bernard Morrison kwangu mimi sijajua niliite vipi, nilimjigoli au ni vipi? Kwa kweli tangia nimeingia kwenye career hii ya kutangaza kuwa mwanamichezo for sure, kwa umri wangu mdogo nilionao sijawahi kushuhudia goli kama hili kwa hapa Tanzania. For sure atakayekuja kulipindua mimi sijui atakuwa ni nani, lakini kwa msimu huu wa 2020-21 hakika ndio goli langu bora na litakuwa goli bora la msimu. Of course Bernard Morrison amejua kuwakosha wengi, lakini HD mwenyewe Hassan Dilunga ambaye alikuwa midomoni mwa watu sana sana kwa siku ya jana mara baada ya kuitwa kikosi cha taifa and then jina lake kukatwa. Siku hii hapa ya leo ameenda kuonyesha uwanjani kwamba kwa nini jina lake limekatwa, kwa nini aliaminika and then imani ikapotea. Basi amewathibitishia hilo. E bana, amejua kubadilisha mchezo, ameingia akaubadilisha mchezo na hakuna ambaye aliamini Simba Sport Club angetoka kidedea kwa magoli hayo, tena magoli ambayo ni ya maana, sio ya kubahatisha. Of course Hassan Dilunga, congratulations, na kwangu mimi amekuwa ni man of the match kwa siku hii hapa ya leo. Hongera nyingi zimwendee yeye. E bana, Simba Sport Club walienda mapumziko dakika 45 za kwanza wakiwa hawana amani kabisa, wakiwa wapo nyuma kwa goli moja ambalo lilitanguliwa na timu ya Namungo. Namungo akionyesha basi kutangulia mapema kabisa kwa kuwafunga Simba Sport Club, lakini dakika 45 zimetosha kurudisha goli hilo moja pamoja na mawili ya nyongeza. Full time ubao unasoma Simba Sports Club 3 Namungo 1, magoli ambayo yamewakosha walio wengi. Tumepata kushuhudia John Raphael Bocco Papa, lakini Chris Mugalu pamoja na Bernard Morrison wakifanya ya kwao. La kwanza kabisa likiweka kimiani na mshambuliaji kutokea kule Kongo, namzungumzia Chris Mugalu dakika 78, lakini tumepata pia kushuhudia John Raphael Bocco naye akitupia kwake, lakini pia Bernard Morrison dakika za 88 naye akifanya kwake. For sure dakika 10 na kitu tu hivi zimetosha kabisa Simba Sport Club kuweza kuchukua pointi 3 na magoli matatu muhimu kule Ruangwa. Na wakitoka hapo na kibarua kizito sana wataelekea kule mkoani Mwanza ambapo wataenda kukipiga dhidi ya Ruvu Shooting. Maswali ni mengi, kwa nini mchezo huu umeenda kupigwa kule? Sababu za msingi tutakuletea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tupo na mambo 10 ambayo yametokea siku hii hapo ya leo katika mchezo wa Simba Sport Club pamoja na Namungo, ambapo mambo 10 hayo yameonekana na mchambuzi wa soka maridhawa kabisa Ally Kamwe kutokea pale Azam. Ally Kamwe ameona haya na nitakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV bana. Cha kwanza kabisa nakwambia Super Bernard Morrison, what a player, what a goal, wow, just wow. Asipokukera kwa posti zake Instagram, atakukera kwa uwezo wake kiwanjani. Finishing ya mabilioni. Classic 90 minutes, mechi iliyojaa ubora wa mbinu na ufundi. Namungo walicheza vyema dakika 45 za kwanza wakafunga goli moja. Simba wakacheza vyema dakika 45 za pili wakafunga goli tatu. What a comeback. Itazame akili ya Technical Master Didier Da Rosa. Zile sabu tatu zilikuwa na majibu katika maswali aliyouliza. Morrison alikuja na kasi na maarifa. Bocco kaboresha movement za kuinua backline ya Namungo. Kisha HD akaja na kutembea na mpira katika nyasi ambazo zilikuwa changamoto kwa Bwalya. Asante Gomez kwa darasa la leo. Ahmed Morocco ni kama aliamini ameshaimudu Simba. Muda ambao Simba wanatibu shida zao, angetakiwa kuchange game plan yake. Nafikiria angetakiwa kuwa na sub ya kiungo mwingine kwa ajili ya kuficha mpira. Ulilitazama vyema bao la Namungo, kuna vitu kama vitatu hivi vya kuzingatia. Moja, positioning ya Nzinga Masabo was super sub sana.
Alicheza katikati ya Tadeo, Mzamiru na Bwalya. Hii ilimfanya awe hatari zaidi pindi Simba wanaposhambulia. Pili, kuna namna mwamuzi aliblock vision ya Tadeo, akachelewa kama sekunde kadhaa kwenye hesabu zake katika kukaba. Tatu, Kennedy na Wawa pia hawakujua nani anatakiwa kufanya delay na recovery. Boko mkiweka mjadala wa ubora wake mitandaoni, anajibu kiwanjani. What a player, ni kiongozi wa mfano, aanze awe benchi, hakuna kinachoathiri saikolojia yake ya kusoma mchezo na kuamua. Faida ya kikosi kipana cha Simba ni kwenye kuwa na aina mbalimbali za ubora wa wachezaji. Mtazame Hassan Dilunga, sio Chama wala Bwalya, lakini ziko situation anazoweza kutumia quality yake kuipa pointi Simba. Kasi, maamuzi yake haraka na kasi sahihi ni mambo yaliyowapa presha kubwa viungo wa Namungo. Mugalu unaweza kuwa anapitia nyakati ngumu ya kupoteza shabaha yake ya kufunga, lakini bado ni mnyama hatari kwenye boksi. Ana nguvu mzuri hewani, kasi na pasi nzuri ya mwisho. Yule striker jezi nambari 14 mgongoni anajua sana. NB Julai 3 wakiingia tu mageti yafungwe. Hayo ndio mambo 10 ya mchambuzi Ally Kamwe ambaye basi ameona ni vyema kabisa akayatoa kupitia hapa hapa katika mtandao wa Instagram, na sisi tukaona sio kesi wala sio vibaya kuweza kukusogezea wewe mdau wetu wa Dream Online TV. For sure bado ninaendelea kuenjoy soka. Ligi ya Bongo bado ni tamu kwa kweli, ligi bado ni ngumu for sure, lakini Simba wamezidi kujihakikishia mazingira ya kutoa ubingwa kwa msimu huu wa mwaka 2020-21, kwa kuwa imecheza michezo 26 na imeendelea kujikita kileleni kwa alama 64, akiwa amemzidi Yanga alama 3 na magoli ya kutosha, lakini pia akiwa na mechi takribani 3 mkononi ili waweze kuwa iko kabisa na Yanga. Kwa hivyo basi ukitazama hapo utagundua kwamba Simba wana uchu wa kuchukua ili kombe. Tusubiri na tuone. Wakiendelea kuvila viporo vyao vizuri kabisa, basi ni dhahiri shairi kwamba Simba Sport Club itatangaza ubingwa mapema mapema kabisa, kwa kuwa wenyewe wana michezo mingi bado mkononi, wenzao wakiwa na mechi 5 tu, wao wanazo 8. Kwa hivyo basi na bado wao ndio wanaongoza. Kwa hivyo basi hapa tunaona kabisa wanayo nafasi, uwezo wa kuchukua taji hili bado upo mikononi mwao. Ni wakati wa muda tu na kufanya maamuzi sahihi. Mtusubiri next game itakuwa vipi, Simba Sports Club watafanya nini? Lakini pia tuendelee kutoa pole kwa mchezaji wao, kiungo wao Clatous Chota Chama kwa kuondokewa na mke wake ambaye siku hii hapa leo asubuhi aliweza kuaga dunia. Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Hakika tunasema kwamba yu mbele yetu si nyuma yake, na kwake tutarejea. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, endelea kutufuatilia Dream Online TV.